Juma Raibu aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Moshi amezungumza kwa mara ya kwanza na wananchi wa kata ya Bomambuzi ambaye ndiye diwani wa kata hiyo mara baada ya kuvuliwa nafasi ya umea ambayo alikuwa nayo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na taarifa ambazo ziliandikwa kwenye vyombo vya habari ya kwamba baada ya kuvuliwa umea aliweza kung'oa miundombinu ya maji ambayo alisaidia kipindi akiwa mstahiki meya wa manispaa ya Moshi. Sasa haya ndo majibu ambayo ameyatoa pamoja na mkutano wake wa kwanza kuzungumza na wananchi mara baada ya kutolewa kwenye nafasi ya umea ambayo alikuwa nayo.
Ona Bomambuzi, msiogope, msilie kama msiokuwa na matumaini. Aminini kwamba niko hai, niko salama, sitaweza kuwageuka ninyi. Mlinipa heshima hii, mlinipa heshima. Wako kina bibi bibi mmoja nimemuona hapa, alipigwa mawe, aliumizwa kwa sababu ya Juma Raibu. Kwa hiyo niwaambie, nitaenda kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya Wanamoshi. Lakini nimeona juzi mtu anaandika kwenye mtandao, Juma Raibu ameenda kung'oa mabomba. Vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa. Na niwaambie, ikifikia mimi ning'oe bomba au ninyang'anye mtu kitu ambacho nilimpa nikiwa diwani au nikiwa meya, Mungu anihukumu mara tano anavyofikiri yeye. Nimetoa kwa heshima ya Mungu. Mungu amenibariki pato kwa ajili ya kusaidia wengine. Siwezi. Na ndio maana mkiangalia ndugu zangu, nimetoa friji kwa ajili ya kuwasaidia watu wa samaki. Nimetoa mitaji kwa watu wa samaki. Nimesaidia vikundi vya kina mama. Hakuna siku utaona front page. Lakini Juma kaiba mabomba utaona front page. Juma amekalia kutibovu utaona front page. Juma ameshiriki shughuli za mashoga utaona front page. Kwa wanaangalia vitu ambavyo ni vya kubomoa. Na niwaambie leo, kama nilikwenda kwenye shughuli nikijua nafanya nini zaidi, nilipopata taarifa nilitegewa. Mungu mkuu kama ishivyo, iko siku watawajibu. Kama sio wao ni familia yao, kama sio wao ni familia yao. Lakini niwaambie kinachoniponza mimi ni upendo wangu, na niwaambie upendo huu hautakaa uishe kwa wananchi wa Bomambuzi na manispaa ya Moshi. Siku hiyo nimekaa nyumbani na mambo yangu, nafuatwa na mtu, mheshimiwa, habari salama, tunakuomba, na shughuli yangu ya birthday, na shughuli ya kurudisha mwaka, na kuomba. Nikaombwa. Niko chuoni kwangu, na ulikuwepo, yes. Niko chuoni, kutoka chuoni ushirika, narudi, napigiwa simu, tunakusubiri wewe. Kama ambavyo mtu akija kwangu akiniambia nina shida 20,000 ya mtoto, naomba 10,000 ya dawa, na hisi nikimnyima akifa nitaulizwa mimi. Ndio naamini hivyo. Kumbe wengine wametumwa wanijaribu wanitume, lakini Mungu atawahukumu siku moja. Siku hiyo nimeenda, nimeshiriki, nimekuta viongozi wa chama, viongozi wa serikali, kutoka napigiwa na viongozi. Halo, ulikuwa wapi jana? Yaani kama mtu alikuwa anakutegea kabisa. Lakini nasema hayo mambo yalitegewa. Lakini Mungu ndio anatoa pumzi. Hawa watu hawa wote waliokuja, hamna mtu nimemuonga na kumpa fedha. Amekuja kwa upendo wa Mungu. Madiwani wenzangu wamenifariji sana. Lakini niwaambie, sitakaa nirudi nyuma katika kupambana na shida za wananchi wa manispaa ya Moshi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na sitakaa niame Chama cha Mapinduzi, pigane vigelegele hapo. Nitaendelea kuwa mtiifu, nitaendelea kusema ukweli, nitaendelea kusimamia changamoto za wananchi wa manispaa ya Moshi, hata kama nisiwe diwani wa kata hii Bomambuzi. Nitapambana kila siku kuhakikisha kwamba nia yangu ni kupambana na watu wa Bomambuzi katika maendeleo. Sijazaliwa na mzee Raibu na mama Raibu hapo kwa ajili ya kwenda kupambana na kubishana. Nitakwenda kumwomba Mungu. Riziki ninayopata na familia yangu nipambane nayo kuhakikisha kwamba wanyonge wanaoonewa waendelee kupata haki yao ya msingi kupitia Juma Raibu ambaye yuko duniani. Bali kutembea na gari ya serikali, siwezi kukubali kutembea na gari ya private, siwezi kukubali kutembea na pikipiki na miguu nikasikia fulani anaonewa na tajiri. Sitakubali. Katika hilo tutagombana, nitapambana hali na mali, niombee Mungu. Kama nimepangwa kufa nitakufa, lakini nitapambana na shida za wananchi wa manispaa ya Moshi.
Kwa majina naitwa Benedict Emili Mwashambwa, diwani wa kata ya Longuo B. Ni moja kati ya madiwani ambao tuliona umuhimu wa mstahiki meya Aliyetolewa ndugu Juma Raibu Juma kwa makosa yasiyokuwa na msingi. Niliamua kusimama naye kwa sababu hoja zote zilizoletwa zilikuwa hazina mashiko, zilikuwa hoja za kutunga, hoja ambazo hazikuwa zinamhusu yeye moja kwa moja. Tunasimama na mstahiki meya kwa sababu amesimama na haki, amesimamia maendeleo ya manispaa, amesimamia kwenye swala zima la bajeti ya halmashauri. Mambo yote ambayo tulikuwa tumeyakusudia kama madiwani yalifanyika kama vile tulivyopanga kwenye vikao vya manispaa. Lakini pia kwenye ugawaji wa miradi amekuwa yuko makini sana. Tumegawiwa miradi sawa, hakuna mahali ambapo mtu alipunjwa, hakuna mahali ambapo mtu alionewa. Miradi ilikuwa inakwenda sawa kulingana na jinsi ulivyoomba miradi. Lakini pia amekuwa ni mtu anatoa misaada kwa watu. Sisi kama madiwani amekuwa akionyesha ushirikiano mkubwa kwenye kata zetu. Hata tulikuwa tukinyosha mikono kwa ajili ya kuchangia mada, amekuwa akitoa mikono bila upendeleo. Kwa hiyo hata walipoleta zile hoja zao za kumtoa, kwa maana kwamba ni hoja za kutunga na hoja za kusingizia, hatujawahi kumuona kwenye matukio ya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, pamoja na mambo yote walioongea, hatujawahi kusikia ameitwa kwenye kamati ya maadili ya madiwani kiasi kwamba kwa makosa aliyotenda kwamba akahojiwa, hajawahi. Ni mtu ambaye ni mambo ambayo yametengenezwa tu, yametengenezwa, hayakuwa na mashiko. Na sisi madiwani ambao tuko upande wake, na hasa mimi nina uhakika ameonewa. Kikubwa mimi nataka kusema kwamba manispaa ya Moshi kwa sasa inahitaji jicho la kipekee, hasa kwa serikali, kwa TAMISEMI, kwa sababu kumekuwa na uonevu mkubwa, hasa mtu akiwa na nafasi na akiwa anatenda haki.
Jina naitwa Fatuma Amada Saidi, nakaa mtaa wa Kilimani, ni mjumbe wa serikali za mtaa wa Kilimani. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa diwani na mmea. Lakini hapa nimesimama kwa niaba ya wananchi na mama wenzangu. Tuna uchungu sana pa kusemea hatuna. Kitendo alichofanywa mmea wetu kimetusikitisha mno, ngine tumeshindwa hata kula kwa sababu mmea amefanya mambo mengi mazuri mno. Kwanza kabisa manispaa, kabla hajaingia manispaa yeye, ilikuja mikopo ya wamama ya asilimia ambayo haina riba. Ile mikopo tulifikishwa mtaani kwa ambayo ina riba. Baadaye ilipoingia mikopo ile riba ikaondoka. Juma huyu huyu amekuja mtaani katuletea hapa benki. Upo mgawanyiko haswa hapo wilayani na mkoani. Kuna CCM mbili. Wanatutosa sisi wananchi wa chini. Tuna ngazi za juu zinaagiza tupambanie kitu fulani. Tukipambana kikifika kule wanatukwamisha sisi. Mfano kwa ule David Mosha, waangalie Kilimanjaro tulikuwa tunapambana usiku na mchana, lakini matokeo yake hakuna chochote. Wanamlenga Juma kwa sababu Juma hataki vitu wa kona kona, hataki hongo, hataki dhuluma. Ikija labda kimekuja riziki, labda pato limeletwa pale, hataki mambo ya kusema wale kidogo, yote anapeleka kama ilivyoagizwa. Na wale labda sina uhakika, labda washazoea ikija wanafanya figisu zao wanazozijua, na Juma hataki.
Kwa maana wako baadhi ya watu walifikiri meya akionewa au akichomolewa au akitolewa kwenye nafasi fulani basi anaweza kama ametetereka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, endelea kutumikia Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutumikia wananchi wenzangu wote wakati wa uongozi wa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo wingi wa watu hawa kwanza ni mwitikio na kukubaliwa kwamba wamepokea kwa mikono miwili maendeleo ambayo nimeyaleta kupitia serikali yangu ya awamu ya sita, kwa maana ya vituo vya afya, maboresho ya barabara, miundombinu, vikundi vya kina mama na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninachokiomba ni ushirikiano mkubwa kwa mheshimiwa madiwani wenzangu. Leo mmeona tumekuwa na baadhi ya madiwani mbalimbali wa manispaa ya Moshi wamekuja kuniunga mkono, kunipa support. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba manispaa ya Moshi sasa ni chama kimoja, kwa maana tuna madiwani zaidi ya 29 kati ya 30. Kwa hiyo ninachokiomba ni ushirikiano, upendo na amani.